Kwa kazi, wale watu wanapiga siasa waendelee na mambo yao. Tunakubaliana? Jambo la pili na ya mwisho, vile rais amesema, ili tusukume maendeleo ya Kenya, tusongeshe nchi yetu mbele, ni lazima tuwe na umoja, umoja wa kitaifa. Na ndio unaona tuko hapa timu kubwa, tuko hapa na kina Ntutu na kina Soipan waziri na Seneta Olekina na Joanna Ng'eno, tuko hapa viongozi wengi, kwa sababu tungetaka tusukume mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Na mimi nataka niwaulize mtushikilie mkono, tuunganishe Kenya ili maendeleo ipatikane haraka. Ya mwisho, wale jamaa nimeona ati wanafanya mikutano ya kupanga ukabila. Hao jamaa waambiwe sio ati hatuko ready, we are ready for them. Siku ya kampeni ikifika, tutawamalizia asubuhi na mapema. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Rais aendelee na kazi, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione kwa mkono wale wanasema aendelee. Asante sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa wetu Professor Kindiki na waheshimiwa wote na watu wa Emurua Dikirr, hamjambo? Habari ya leo? Muko na mumefika, na president wetu amefika, na mumeona stima, na mmesikia lami, na mmesikia mambo mengi ya university. Your Excellency, mimi nataka tu kusema mambo mbili. Ya kwanza kabisa ni kwamba tumeomba hiyo university ya kwamba ile branch ya Masai Mara tupate moja pande hii ya Emurua Dikirr. Your Excellency, hiyo ukitufanyia, na tayari tumepata shamba Joanna Ng'eno tumesikizana kuna hiyo shamba ambayo tutahamisha hiyo school alafu tuweke, na sisi tutasaidiana tuweze kuweka hiyo pesa kwa shule. Jambo la pili ni kwamba Your Excellency, maji ya Kelonget, hiyo maji ambayo tumewazungumzia pale Olchepose, ni kwamba hiyo maji itaweza kutusaidia kwa ward 4, Ilkerin na pia Kapsasian, Mogondo na ile ya Olormasani. Your Excellency, kutusaidia na hiyo maji na kuambia tutakuwa tumeshukuru. Watu ya Emurua Dikirr muko na mumeamua. Mumeona jana pande ile ya Narok, si umeona watu wameamua na wamesema 2027 tunachagua nani? William Samoei Ruto wakiwa na Kindiki. Sawa sawa. Mambo ya ukabila si nimemaliza hapa Narok. Siku hizi sio mambo imeisha. Basari wanapata pamoja. Mambo ya barabara wanapata pamoja. Mambo ingine ya madarasa wanapata pamoja. Your Excellency, I have nothing to say. These people are very good and they are doing very well. Na hii maneno tumemaliza kwa kaunti yetu, tunaendelea kushikana pamoja, na nataka tu kuambia kama gavana wako wa UDA ama Kenya Kwanza ya kwamba hawa wananchi nilikuwa hapa karibu 2 months ago na tumezunguka hapa yote kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya county government, na ninajua hawa watu tunaendelea pamoja, alafu twende mbele. Ni hivyo ama sio hivyo? Hebu.
Asante, asante sana gavana wetu. Wacha nimuite seneta wetu Ledama Olekina, anasema yeye ni mtu.
Haya, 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 watu wa Emurua Dikirr tusalimiane. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa unaona matunda ya broad base, ama nitoe kofia muone vizuri eh? Sasa si iko sawa kabisa kabisa. Sasa sikiza watu wa Emurua Dikirr, unajua nyinyi ni watu mnakuanga very independent. Na unajua hata Mheshimiwa Ngonga hajazoea kuwa katika government sana. Unaona, sasa nimeona matunda ya kuwa katika serikali. Na kwanza niwaletee salamu kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Kabisa. Wakati huu ni wakati, Your Excellency, mimi nakushukuru sana. Kwa sababu ile kazi nimeona umeleta hapa Narok County ambaye imetusaidia sana pia kumaliza ukabila.
Hakuna sasa kusema ati hapa makabila huyu ni kabila hii. Sisi wote ni kitu kimoja, ama namna gani? Kitu kimoja, na tumeshikana tumalize umaskini. Hii kilomita yote ya stima Kenya Power na PS namuona hapa, Your Excellency, mimi nakushukuru kwa sababu imeleta stima. Sasa ile kitu utapatia hii watu wa Emurua Dikirr, juu mimi nikiangalia hawa ni watu ambao anapenda kusoma sana. Patia hawa resource center kama library kubwa, ndio waweze kusoma kabisa. Juu naona hapa iko watu ambayo wamesoma. Ya pili, sisi tumeshikana na William Samoei Arap Ruto kama broad based government. Sisi hatutaki ukabila. Hiyo miaka nende miaka rudi ndio imefanya tubaki nyuma. Mimi niliambiwa Wamasai huko hakuna kubaki nyuma tena, lazima tuhesabiwe, na tunahesabiwa tukishikana, tuwe kitu kimoja, tumalize umaskini. Kaigasi, unasikia? Sasa pia nyinyi, unajua Ledama mumchaguangi, si ni ukweli hiyo? Hiyo ni ukweli kabisa. Sasa hata nyinyi lazima mfanye ile kitu inaitwa kuskeng er ingerk, ama sijui inasema nini kwa Kimasai, enda Nangsilik, angalia nyuma, ndio wote twende pamoja, kwa sababu mimi nahakikishia nyinyi, president ako hapa, Kuskong Inger ni president ako hapa. Sasa ndiye ataona wanaume ile ambayo wanasimama na kupiga kampeni huko chini. Wacha wala watu wa one night stand, wala anakuja tu siku moja anatoroka, wanaenda kwa boardroom wanatukanana. Mimi nimeona stima hapa, na hii stima nataka sasa mheshimiwa apatie hii watu kula hapa. Hapa iko maziwa mingi sana, iko maziwa mingi sana. Tuinue our own economy. It is time for us to realign our own existing resources. Ama namna gani? Na nyinyi watu wa Emurua Dikirr, mimi naheshimu nyinyi, napenda nyinyi. Sasa tushike serikali vizuri. Mimi niko ndani na niko ndani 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 kabisa. Asante sana.
Rebecca Tonkei kole chamgei.
Biikchok losunot Jeiso. Your Excellency, hawa watu umeona vile mambo iko. Tuko na furaha kwa sababu ya maendeleo ambayo umetuletea. Sisi hatuna mambo mengi. Kikanye kityo 2027 aketar ng'alek mapema na asubuhi. Unaota na maunato. Sisi ndio watu wa Narok tuko na deni. Ngiker Ledama en yu onai ole kikobek any ng'alekab olimbo ODM. Ak ole akine makokisibu kokosibu. Bas, kararan ng'alek. Your Excellency, mimi nataka kukuomba jambo moja. Hapa tumejipanga na akina mama wako na sako. Wakina mama wamefunga sako yao, na tulikuwa tunajipanga na Ngong na governor ili tuweze kuja kuwapatia pesa kidogo. Na Your Excellency, mimi nataka kukuomba uniongezee hiyo mfuko kidogo, nileta hawa akina mama hiyo kitu. Your Excellency, mimi sina mambo mengi. Nataka kusema ya kwamba hao watu naona SHA wamerejista. Mimi kama mama county nafurahi kwa sababu hata wamama wakienda kujifungua wako sawa sawa, hakuna deni, inamalizwa tu hivyo. Wapi mikono ya rais wetu pamoja na naibu rais? Your Excellency, unajua deputy president wetu sasa mambo iko sawa sawa kwa sababu anaunganisha Kenya mzima. Hakuna mambo ya ukabila kama yule mjamaa ambaye tulimuondoa. Saa hizi Kenya ni moja, Kenya iko gangari na Kenya ni maendeleo. 2027 tutakutana na wanaume uso kwa uso. Hebu tuonyeshe rais mikono, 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 mikono. Kongoi mising ngobe.
Bas, wewe mama county. Wewe mama county. Umesema mnakuja na governor na Ngeno kwa hiyo program ya wamama. Bas, mimi nitakusaidia milioni 5 utawaletea hawa kina mama. Wacha nimuite sasa mjumbe wetu wa hapa Bwana Ngong.
Aya, aya, Mheshimiwa Rais, Kalomi, ochamgei tugul, kotai rais, oboru neut akero. Mheshimiwa Rais, unajua wakati yako ya mwisho kufika hapa ilikuwa 2019 ukikuja kufungua hii shule hii. The second last visit you made here, Your Excellency, ilikuwa Dikirr Wakati nilikuwa naoa, lakini ile ulikuja kabla ya election ya 2017 ilikuwa Dikirr, na siku hiyo, Your Excellency, you remember very well what happened. Lakini leo umekuja kama uko nyumbani na hawa watu wanakukaribisha sana. You have taken 6 years, Your Excellency, before you came here. Na mimi nilikuwa nimekubali kwamba wewe ng'ang'ana na hii dunia yote kwanza, kwa sababu tutavumilia na tutakungojea, and we knew kwamba utafika hapa. Na si amefika. So si mvumilivu hula. So Your Excellency, tunafurahi sana. Number one, Your Excellency, tulikuomba mabarabara na kuna zingine ulileta hapa hata bila kukuomba, na tunashukuru sana. Ile ya kutoka Chebole ikuje Dikirr, Murkan, Kilgoris, tunakushukuru sana. Hata kama imebondeka bondeka, tunajua hata nguo ikiraruka mpaka ipigwe kiraga. Hatutaki upige hiyo kiraga, tengeneza hiyo barabara ikuwe barabara safi. Moja pia ilitoka Dikirr ikakuja hapa ikaenda Oljobosi. Ngine ikatoka Kabolecho ikaenda Oljobosi. Lakini ilikuwa inaenda inaishia vumbi. Your Excellency, leo tunakushukuru kwa sababu umekuja kuanzisha barabara sasa which will be a link between Bomet, Narok na inaenda mpaka upande ya Migori. Tunakushukuru.